Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Naomba nikupeleke kwenu. Sawa? Kuhusu mke wangu mpaka sasa hivi naona anaendelea vizuri. Naomba nikupeleke kwenu, usinipangie. Sawa?
Sawa shemeji.
Anyway, wewe nichukue nauli ndani nikuletee. Sawa? Subiri hapo.
Mi sijui.
Pagumu shoga yangu. Pagumu.
Sijajua kuhusu nyumba yako.
Mlikuwa mnaongea nini?
Hapana shemeji, nilikuwa namuelezea awe makini na hichi kipindi.
Nimesikia sikia mnaongea ongea vitu vitu hapa. Mlikuwa mnaongea nini?
Hakuna.
Hii ndio nauli.
Lakini mume wangu kweli upo si?
Haya ndiyo maamuzi yangu. Ndiyo maamuzi yangu. Shemeji,
Abe.
naomba sasa ujiandae uweze kwenda kwenu. Nenda. Kajiandae. Tina mke wangu.
Abe mume wangu.
Hakikisha anachukua mizigo yake yote.
Ndio mume wangu. Haya, sawa.
Narudia tena. Hakikisha amechukua, amebeba mizigo yake yote, na akitoa mguu hapa nisije nikamuona hapa tena kwenye hii nyumba. Tumeelewana?
Sawa mume wangu.
Sasa kuja nikapumzike ndani.
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Uledi mume wangu.
Tina.
Nikuona umepooza hapa mwenyewe, nikaamua tu nikuletee ndizi za kuchangamsha mdomo. Hizi kazi utazifanya baadaye.
Yaani ujue hii kazi ni ya muhimu sana.
Ah, utafanya baadaye bwana.
Yaani natakiwa leo hii jioni niikamilishe hii kazi.
Wewe kula ndizi tu hapo. Kula ndizi. Achana na kazi. Kula ndizi. Changamsha mdomo, endelea kuchangamsha zako mdomo hapo. Tukipiga story mbili tatu, afu unaendelea na kazi. Ufanye hata mwili urelax. Eh?
Kila saa kazi, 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 kazi. Mwisho wa siku utaumwa na kisukari au pressure. Ehe. Kula ndizi hapa.
Na ndio maana hapa nyumbani sishindaji. Nikishinda tu hapa nyumbani, basi kazi zangu zote sitoweza kufanya.
Haya, sawa. Kula ndizi.
Hata kunimenyea.
Ushaanza kuwa mtoto sasa hivi. Mimi nimesema sasa hivi silei watu wazima.
Lakini si upo kwa ajili yangu Tina.
Ah. Kila saa mimi. Ushainimenyea ndizi wewe. Haya. Hadi ulishe tena.
Hadi sijui, nichagulie.
Haya, shika. Hapo sawa.
Asante. Asante kwa kunijali. Asante kwa matunda. Unajua toka umekuja kwenye hii nyumba, yani moyo wangu una amani sana.
Acha.
Moyo wangu una amani sana.
Asante pia kwa kushukuru.
Na kingine, tambua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mbona kama umepoza?
Amna jamani, hey. Unataka niseme nakupenda pia kwa vigelegele na shangwe au?
Ni basi kula ndizi. Mbona ndizi nakula peke yangu?
Ah, wewe kula tu.
Ah, kula.
Mimi nimekula ndizi za kutosha ndani. Kula bana, eh. Hapo ha.
Mbona ogopa umelekea vitu huko? Eh?
Lazima, ni siku kweli mbona wewe nani?
Ah. Lakini ukielekea limbwata mimi nitafurahi kwa sababu nitatulia, nitakupenda wewe peke yako.
Kabisa.
Si ndio?
Haswa ndo nataka liwe hivi.
Tena Mungu anipe nini mimi? Yaani kwako ndo nimefika.
Akupe Tina.
Nimefika na nimemaliza.
Kashakupa Tina. Kabisa.
Haya basi nishaacha kazi hiyo, sasa nipo na kusikiliza.
Uniambie wewe. Nakusikiliza wewe kwanza.
Tena
Niambie.
unajua toka amefariki mke wangu yule wa kwanza
Ndio.
ni muda sasa.
Ndio.
Na unafahamu nina mtoto.
Nafahamu kabisa.
Na yule mwanangu anaishi kwa bibi yake mzaa mama.
Nalijua hilo.
Sasa kwa sababu umekuja rasmi na tunaishi pamoja hapa ndani na wewe ndo mke wangu wa sasa,
Ndio.
mimi nafikiri tukamchukue mtoto wetu tuweze kuishi naye hapa ndani, uweze kumlea na kumpatia malezi bora, kwa sababu wewe ndo mama yake kwa sasa.
Na mimi ndo mfanyakazi wake kwa sasa. Si ndio?
Acha masiara basi Tina, mke wangu. Mimi
Usinichanganye, usinivuruge. Sijaja hapa kwako nifulie, niwafulie watu wazima mimi. Sijaja hapa kwako nianze kulea vijitoto vya watu eh. Sijaja hapa kwako pia niwe yaya. Siwezi lea mtoto wa mtu mimi. Nimekuja kwa sasa ni enjoy na wewe, not kulea. Siwezi lea mtoto wa mtu. Hapo umenielewa?
ina maana hutaki kumlea mwanangu, si ndio? Kama kweli unanipenda mimi, basi utalazimika kumlea mtoto wangu, kwa sababu mtoto wangu mimi hapa ni nyumbani kwao.
Yeah.
Sikumchukua kule kwa bibi yake kwa sababu nilikuwa nakaa peke yangu. Wewe ndo mke wangu kwa sasa. Tina, hivi unaongea unamaanisha au unaongea kimasala masiala?
Nakutania bana. Sasa mbona umenuna? Usinune bana. Kwa ndo umekasirika? Ndo umekasirika? Usikasirike bana, mimi nitafikiria.
Niache bana.
Yeah, bana.
Niache bana. Na niache bana.
Usikasirike. Ah, si unajua nakupenda eh? Si unajua tena nakupenda sana. Usikasirike bana. Kuhusu mtoto wako utafikiria. Labda leo au kesho. Umesikia? Usikasirike.
Ushamtia mashaka.
Amna bana, mimi nilikuwa nakutania.
Unasema kweli?
Eh, mimi nakutania.
Utafikiria.
Nitafikiria.
Utakubali kukaa na mwanangu.
Kabisa. Mhm.
Hapo sawa. Kwa sababu kidogo tabasamu inalegea.
Mm. Aendelea kula ndizi. Kula ndizi. Kula ndizi bana. Kula ndizi.
Tena.
Mm.
Sawa.
Mm.
Basi sasa cha kufanya
Mm.
leo nakutoa out.
Mm.
Sawa? Nakutoa out ukaenjoy, kule chakula kizuri, ufurahi.
Mhm. Kabisa.
Sawa eh?
Sasa ndio maana nakupendea hapo tu.
Yeah. Sasa nenda kajiandae. Acheni
Kwani hapa hapa au nibadilishe?
mtoto wewe utaniua mimi.
Nibadilishe?
Kavee kile kigo fulani kile ambacho nakipenda, unakijua?
Ah, nishakijua.
Ah, kavee kile.
Haya.
Tena mke wangu. Ah, ngoja nimalizie ndizi hapa. Tina. Na kutafuta ndani kote uje unaandalia nguo mimi nivae niende kazini sikuoni. Kumbe umekaa hapa. Twende basi ndani kaniandalie nguo.
Ah, mimi ni nani kwako? Mimi ni nani kwako?
Nini Tina?
Ah, mimi ni nani kwako?
Sasa maswali gani unaulizana hayo asubuhi?
Mimi ni nani kwako kwenye hii nyumba?
Tina, kwani hujui wewe hapa ni nani?
Mm. Ni nani?
Wewe ni mama mwenye nyumba.
Ah, vyumba vingine mimi mama mwenye nyumba, afu vyumba vingine sio vya kwangu, si ndio?
Ni mke wangu. Chumba kipi hicho nakizungumzia?
Ulichonikataza mimi nisikifungue wala nisikiangalie. Ni chumba kina nini kwanza?
Kipi hicho?
Hichi chumba cha pili hapo.
Ah, kumbe chumba hiki cha pili tu.
Eh.
Mule nimekwambia kuna dokumenti zangu, kuna dokumenti, mafaili ya ofisini. Kumbe mule nimehifadhi. Sasa ukiingia mule naogopa utavuga vuga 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 yaani yatapotea. Hivyo tu. Hamna tatizo.
Aya, nayo anafanyaga usafi huko ndani. Kama kuna madokumenti manini, si vumbi zipo.
Usafi. Tina.
Ah, naye anafanya usafi.
Nisikize basi. Mimi si mume wako. Basi nisikiliza maelekezo nakupatia. Kile chumba uruhusiwi kuingia na usije ukasubutu kuingia kwenye kile chumba. Narudia tena, kile chumba uruhusiwi kuingia na usije ukasubutu kuingia kwenye kile chumba. Marufuku. Na usinipande kichwani. Sawa?
Haya.
Ili swali liwe mwanzo na mwisho.
Sawa.
Lazima unisikize mimi mmeo ninachokwambia.
Mume wangu.
Ah, Tina bana tulale.
Mume wangu. Ah, hebu amka, angalia huku tuko wapi wewe? Wewe. Wewe.
Tulale bana.
Wewe amka bana.
Nini Tina?
Embo amka.
Nini?
Amka bana. Angalia tupo wapi huku.
Eh?
Angalia umelala wapi?
Tina.
Tina nini nilikwambia?
Kulikoni?
Nilikwambia walinzi wako hawa. Wao wako wapi? Wako wapi hapa nje? Wako wapi? Kwa hiyo sasa hivi sisi tushakuwa walinzi. Tushakuwa walinzi kabisa humu ndani.
Tumefikaje hapa?
Ita walinzi wako.
Bambo!
Fulu visanga viishi ndani ya nyumba bara, ushetani ukafara ndani ndo vimejaa. Ndugu marafiki wote wamenikataa.
Bambo! Bambo!
Bosi, mtanga, mtanga. Bosi ametuita. Tuko ndani. Tuko ndani. Mama, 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 mama. Mbona nifua? Mbona nifua nani kanifungua mtanga? Mtanga nani kanifungua? Ah, mama yangu eh. Mama, chumba cha bosi hiki tena. Chumba cha bosi.
Bambo!
Nikakimbilia jifanye kwa chooni. Hii bosi mwenyewe yuko wapi? Eh?
Yaani mnalala ndani, sisi tuko nje, si ndio?
Bosi.
Hapo serious. Wafanyakazi. Walinzi.
Bosi tumelala ndani.
Yaani imenitia sana aibu. Imenitia aibu kwa mgeni wangu.
Hivi nini bosi? Mimi kwani mwenyewe hata kufungu mlango wako kifungu siwezi.
Mbona mmetokea ndani?
Ndani.
Afu mnasema oh sijui ni nini. Mbona mmetokea ndani afu mmetulaza sisi nje?
Ndio.
Kwa nini mtulaze sisi nje?
Mimi yani kwanza yani mimi mwenzako sikujua kabisa. Nimelala nashtuka nasikia kama paka ananikolomea sikioni, kumbe feni.
Kwanza subiri. Mlikuwa chumbani kwangu au sebuleni?
Chumbani kwako kuna picha kubwa mule, mimi nimelala chumbani kwako kule.
Sebuleni.
Ah!
Kitandani.
Sebuleni chumbani pale.
Chumbani pale.
Mnalala chumbani kwangu?
Lakini sikuibe hela.
Chumba changu.
Chini.